Baba, katika jina la Yesu, maneno hayo ni sala yetu kila mmoja, e Bwana, kwamba utujaze Roho wako Mtakatifu, na hasa katika juma hili ambalo tunaanza semina na mikutano na mafundisho. Mungu, tunaomba utujaze Roho wako Mtakatifu, uturejeshe furaha yako, e Mungu wetu, tukupende wewe, tukufurahie wewe, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii njema. Tunakuabudu Mungu wetu, tunakusifu, tunakutukuza wewe ambaye ndiye sababu ya kuishi kwetu. Uzima tulio nao ni zawadi tumepewa na wewe. Asante kwa utunzaji wako katika juma hili lote. Asante kwa kutuokoa na mengi ambayo Bwana yalikuja kinyume chetu. Asante kwamba ulitegua mitego mingi ya yule muovu na umetushindia katika mengi. Mengine tuliyaona kwa macho yetu, mengine hatukuyaona, lakini tunajua Bwana, uwepo wetu asubuhi ya leo ni ushahidi tosha ya kwamba mitego imevunjika na nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mtego. Baba, uhimidiwe wewe usiyetuacha, uhimidiwe wewe unayetutetea na kutupigania. Uhimidiwe wewe e Bwana ambaye ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Uhimidiwe Bwana ufanyaye mambo makubwa kuliko yale tunayoyaomba ama tunayoyawaza. Uhimidiwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika katika ibada hii kukuabudu Mungu mtakatifu unayestahili kuabudiwa. Tunaomba Bwana uzipokee sifa za mioyo yetu. Tunaomba uyapokee maombi yetu. Na wakati huu Bwana tunaomba utulize akili zetu ili tuisikie sauti yako kupitia ujumbe huu. Roho wa Bwana uzungumze na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nasoma kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 17. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 hata ule wa 17. Nasoma katika jina la Yesu. Kanisa, nasoma katika jina la Yesu. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Amen. Naomba mketi tafadhali. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, msaidizi wa Mkuu wa Jimbo, Mchungaji Swai, watumishi wa Bwana mliopo katika ibada hii, wazee wa kanisa, washarika wote wakubwa kwa wadogo, na wasalimu kwa jina kuu, jina kuu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo. Wale wenye amani asubuhi ya leo, naomba nione mikono yao juu. Ni muhimu sana ukajua unapokuwa na amani unapaswa kumsifu Mungu na kumtukuza, maana wako wengine tunapozungumza sasa hivi hawana amani kabisa. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kuonana asubuhi ya leo, ametuwezesha kufika Karatu siku ya jana, watu kwa mamia kwa ajili ya juma la Pentekoste. Tunasema Mungu wetu atukuzwe sana. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, ninakupongeza sana pamoja na wale wote ambao wanakusaidia, msaidizi wako na wachungaji, kwa maandalizi mazuri sana. Siku ya jana tulipokelewa vizuri sana na Napenda niwashukuru pia washarika wote wa Karatu mjini kwa maandalizi mazuri ya kutupokea siku ya jana watumishi wa Bwana kwa juma la Pentekoste. Ninasema asanteni sana sana kwa kila jema mlilotufanyia. Mungu awabariki sana. Wanasema mkiona vyaelea vimeundwa, na najua ninyi ndio mmehusika. Napenda niwashukuru sana. Nawaletea salamu nyingi za mkuu wa Diocese Baba Askofu Dr. Shoo, anawasalimu na kuwatakia baraka za Bwana. Atajiunga nasi wakati tunapoendelea na juma hili, lakini ametanguliza salamu zake. Ninaomba mzipokee salamu na baraka za Mungu kupitia kiongozi wetu. Kwa siku 8 tutakuwa kwenu. Tumetumwa kutangaza habari njema, na ninashukuru sana kuona habari njema zinatangazwa. Kwanza nisisahau, tumeona kishindo cha kwaya ya Ufunuo. Hebu wapeni makofi mengi sana. Si ndio wale wanaume ndio wanaitwa Ufunuo, si sawa? Tumeona kishindo chenu, Bwana awabariki sana. Naomba muendelee kuchanua hivyo kwa utukufu wa Bwana. Mchungaji kiongozi, nimefurahi pia kusikia mmefanya matendo ya udiakonia kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepatwa na changamoto, na nyote mnajua changamoto hizi zimekuwa maeneo mbalimbali, hata kule Moshi kuna watu wamepoteza uhai na watu wamepoteza makazi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kila mmoja ambaye ametoa sadaka yake na yule ambaye ataendelea kutoa, kwa sababu huo ndio utumishi ambao Kristo alituachia kulingana na Injili ya Mathayo sura 25. Naomba sana kama hujaguswa kushiriki katika utume huo mwema, tafadhali ushiriki kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu katika kipindi kigumu ambacho wamepitia. Pia ninachukua nafasi hii kuwapongeza sana usharika wa Karatu mjini. Nimesikia jinsi ambavyo mnamtumikia Mungu kwa bidii nyingi kupitia matangazo ya usharika, na ninaomba umgeukie jirani yako mwambie Mungu akubariki kwa utumishi wako. Na mwambie huku unatabasamu. Sio ukimwambia unanuna anafikiria umemkosea nini. Hebu rudia tena. Unajua kanisani ni mahali pa kufurahi. Haleluya. Basi tuingie katika somo letu ambalo tumepewa, lina kichwa kinachosema Mungu anasikia kuomba kwetu. Mungu anasikia kuomba kwetu. Na nilipo tafakari jinsi kichwa hiki kilivyowekwa, nikakumbuka wimbo 259 kwenye vitabu vyetu ambao unaitwa Yesu ni rafiki yetu. Na fungu la pili linasema ukijaribiwa sana. Ningeomba tuuimbe. Fungu la pili, ukijaribiwa sana, ukiona mashaka, usihangaike. Maneno hayo ni ya muhimu sana kwa sababu yanatusaidia kufafanua kichwa cha juma ambacho tumepewa. Ukijaribiwa sana, ukiona mashaka, usihangaike sana, usikome kumwomba. Yeye ni mwema kabisa wa kutuhurumia. Atujua tu wanyonge, husikia kuomba. Tunzi wa wimbo huu anatuambia yeye ni mwema kabisa. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati. Anasema yeye ni mwema kabisa wa kutuhurumia, atujua tu wanyonge, husikia kuomba. Asubuhi ya leo tunapotafakari juu ya ujumbe huu, Mungu anasikia kuomba kwetu. Maneno haya ya wimbo huu yanaendana na kichwa cha juma, Mungu anasikia kuomba kwetu. Nikamkumbuka mama mmoja tena kule Kenya anaitwa Cathy Praise, aliimba wimbo wake mzuri sana, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi. Hebu turudie, yupo. Hapa tunawapata wale ambao huwa wanasikiza za duniani zaidi. Hebu turudie. Si unajua kuna wale wengine hizi hawazisikii sana, wanasikiza zile za upande wa pili. Hizi zina ujumbe muhimu sana. Yupo Mungu asikiaye maombi. Haleluya. Of course yule mama anaimba vizuri, ujumbe huo ukiusikiliza unaendana na kichwa cha juma hili kwamba Mungu anasikia kuomba kwetu. Kama unakubali sema amina. Ndugu zangu, somo hili ambalo tumepewa katika Samueli linatufundisha kisa cha mama huyu aliyeitwa Hana ambaye alikuwa amekosa mtoto, na tunaona jinsi ambavyo aliweza kuchukua hatua ya kumwendea Mungu. Na kwa kweli tuna nafasi ya kujifunza mambo muhimu yanayohusu maombi katika somo hili. Katika mengi ambayo somo hili linatufundisha, naomba tutazame mambo machache. Jambo la kwanza, tunajifunza kwamba sio kila jambo gumu tunalopitia limetoka kwa shetani. Kuna mtazamo wa watu wengi kwamba yale magumu tunayopitia yametoka kwa shetani. Na katika kila gumu tunalopitia tunamuona shetani. Lakini mtazamo huo katika somo hili unaonekana ni mtazamo usio sahihi. Na tunaambiwa katika ule mstari wa 5 na wa 6 katika sura hii, anasema mstari wa 5 na wa 6, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Nani alikuwa amemfunga tumbo? Ni nani? Bwana. Katika hali ya kawaida watu wangesema ni shetani ndiye alikuwa amemfunga huyu mama tumbo asizae, lakini Biblia inasema Bwana ndiye alikuwa amemfunga tumbo. Kiendelea mstari wa 6 anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ndugu zangu, sio kila gumu tunalopitia limetoka kwa shetani. Tunaona aliyekuwa amemfunga tumbo huyu mama aliyeitwa Hana, mke wa Elikana, sio shetani. Biblia inasema ni Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kuna mhubiri mmoja ameandika kitabu chake, jina lake anaitwa Rick Warren. Rick Warren anasema Mungu anatumia mambo magumu kutengeneza tabia zetu, kutengeneza misuli yetu ya imani, kutengeneza maisha yetu. Mungu anatumia mambo magumu kuliko yale ya furaha. Na Mungu anaporuhusu mambo magumu kama hili aliloruhusu kwa Hana, unaona jinsi Hana alivyolikaribia. Ndugu zangu, Mungu anatengeneza nyakati ngumu katika maisha yetu akiwa na kusudi la kutusaidia. Nilipata kuishi kwenye mji mmoja na tulikuwa na mtu mmoja tulikuwa tunasali naye, alikuwa ni mtu